Barabara hii kwa ujumla ina kilomita 171.8 na barabara hii imejengwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza kabisa kujengwa ndiyo hii hapa tuliopo hapa, ambayo inaanzia Lamadi kwenda Bariadi ambayo ina kilomita 71.8. Lakini barabara nani, awamu ya pili ikajengwa kipande cha barabara cha kutoka Maswa kwenda Wigerekero ambayo kuna kilomita 50.3, na awamu ya tatu kikamalizia cha Bariadi kwenda Maswa ambayo ni kilomita 47.7. Barabara hii, hiki kipande kilichopo ambacho ndio kilikuwa cha kwanza kujengwa, kama mnavyokiona sasa hivi kimekuwa na viraka. Kimekuwa na viraka vingi kidogo, lakini inasababishwa pia na wingi wa magari. Wakati hii barabara inajengwa haikutegemewa kama ingeweza kuwa na magari mengi kiasi hichi, lakini sasa kulingana na location ilivyo imekuwa na gari nyingi kuliko hata barabara nyingine ya kutoka Mwanza kwenda nani. Maana barabara hii sasa inahudumia mkoa wa Mara, mizigo yote inayotoka bandarini inaenda mkoa wa Mara, kwa mfano inayoenda kule kwenye machimbo ya dhahabu huku mkoa wa Mara huko Tarime, lakini pia hata nchi jirani ya Kenya upande wa huku chini kuna magari ambayo yanatoka bandarini yabeba mzigo yanapita hapa. Kwa hiyo tumekuwa na hali hiyo. Lakini mwaka huu tumepata shida kidogo, changamoto katika uzibaji wa viraka, maana tangu mvua imeanza mwezi wa 10 naweza nikasema mpaka sasa hivi imekuwa endelevu. Na mpaka sasa hivi tuliko hapa inaendelea kunyesha, na wakati watu tayari wanaendelea kuziba viraka. Kwa hiyo hatujapata muda mzuri wa kuweza kuziba viraka. Maana viraka vya lami huwezi kuviziba kwenye wakati wa mvua, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya timing kwamba tuone trend ya mvua inakuwaje. Kama inakuja labda kama leo tumeshtukia saa 10 mvua tayari imeshaanza kunyesha na tayari viraka vimeshaandaliwa. Na kama tulivyosema kwamba lami na mvua au na maji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo timing inatupa shida, lakini tunaendelea kuviziba, na hata sasa hivi siku mbili tatu hizi zimepita bila mvua hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria labda imeisha. Tukawa tumeongeza hata na mkandarasi ambaye ameanzia sasa Lamadi. Kuna mwingine ambaye ameanzia Bariadi kuja huku Lamadi, lakini kuna mmoja sasa ameanzia tena Lamadi kwenda Bariadi ambaye huu ndio tulioko hapa. Anaziba naye, na kama mnavyoona mpaka sasa hivi bado wako kazini. Kwa hiyo vinazibwa kwa spidi kubwa, na tuna uhakika kabisa baada ya muda hivi viraka vyote vitakuwa vimezibwa na barabara itakuwa inapitika, haina shida kabisa. Sisi tunachojua ni kwamba uharibifu wa barabara wakati mwingine unategemeana na axle zinazopita. Axle zinazopita ni kiasi gani, lakini na uzito pia. Bahati nzuri kwa habari ya uzito tunao mizani yetu pale Nyakabindi ambayo inapima uzito wa magari. Kwa hiyo tunadhibiti magari kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wananchi kwamba TANROADS iko kazini. Bahati nzuri na serikali yetu inaelewa na inatupa hela ya kutosha kwa ajili ya kuziba. Kwa hiyo tutaendelea kuziba hivi viraka, na wala sio tatizo kubwa kihivyo kama ambavyo wanafikiria. Tatizo dogo na tunaendelea kuziba. Kwa hiyo tukipata tu mwanga kidogo, sasa hivi unaona mvua inavyonyesha. Tukipata tu, nafikiri sasa kwenye mwezi labda sasa hivi naanza kutegemea labda mwezi huu wa 5 mwishoni au wa 6 ndio mvua itakata. Lakini tutaviziba mara moja na watu watatumia barabara yao vizuri kabisa. Sio nia serikali kuwatembeza watu kwenye barabara mbovu, na ndio maana ilijenga lami.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.